Maana wewe hauwezi kufika ofisini bila umbea.
Ila mimi kweli kwenye umbea utaniua tu. Sasa bosi wangu ni hivi. Kipindi wewe ulikuwa hujaja kutoka nyumbani, yaani nilijisahau kuambia pale getini, niliachiwa ujumbe wako na Madamu Oliva pale.
Alikuachia ujumbe gani?
Ujumbe wenyewe naona ni mzuri kwako. Aliniambia anakupenda.
Na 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 na. Na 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 na. Oh baby, nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufomie, dua yangu na we na mie na siniache nilie. Nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufomie, dua yangu naomba we na mie na siniache niumie. I know and you know, and you know, no.
Mhm. Unafua kwa bei gani?
Ni kulingana na aina ya nguo na nitakufanyia shilingi 2,000.
Sawa, ukimaliza kufua utaniita. Bomba liko pale.
Sawa.
Sasa madamu wangu, kuhusu hilo sawa, nimekuelewa na kuomba uniachie mimi kuhusu ujumbe wako, lazima niufikishe na nitamwambia kwa kumsisitiza kweli kweli, maake naona upo serious na wewe sasa umpende kweli. So sasa hivi nampenda, dakika ya mwisho kaniacha.
Usijali kwa hilo, mwambie nampenda sana.
Na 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 na. Na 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 na. Oh baby, nimeona bora nikwambie.
Unaonekana uko fasta sana. Sikutegemea kama ungekuwa umeshamaliza kufua muda huu.
Nishakuwa mzoefu katika kazi yangu kaka. Lakini kaka, mi sina chenchi ya hii pesa.
Hata mimi chenji sina. Kwa hiyo wewe chukua tu, itakusaidia kwa matumizi yako mengine binafsi. Lakini kwa mfano nikihitaji tena huduma yako, ninaweza kukupata kwa njia gani?
Ninapatikana mtaa wa Amani kwa Mama Irene. Ni jina maarufu sana hapa mjini.
Sawa, karibu hapa nyumbani.
Sawa, nashukuru. Naenda kukutafutia chenji, maana siwezi kuondoka na pesa ya mtu bila kuifanyia kazi.
Sasa ikiwa umepokea pesa kutoka kwa mtu mwema ambaye amekulipa ujira wako kwa ajili ya kufurahishwa na kazi ambayo umeifanya, kuna tatizo lolote kukufanyia ongezeko la mshahara?
Sawa kaka, asante. Pia nikutakie siku njema.
Haya, kamsalimie mama.
Sawa.
Unasemaje?
Naona leo bosi wangu umeshinda bize sana ofisini, sijui kazi nyingi.
Haya, leo umeleta umbea gani? Maana wewe hauwezi kufika ofisini bila umbea.
Ila mimi kweli kwenye umbea utaniua tu. Sasa bosi wangu ni hivi. Kipindi wewe ulikuwa hujaja kutoka nyumbani, yaani nilijisahau kuambia pale getini, niliachiwa ujumbe wako na Madamu Oliva pale.
Alikuachia ujumbe gani?
Ujumbe wenyewe naona ni mzuri kwako. Aliniambia anakupenda. Yaani kwa upendo sasa.
Kwa hiyo ndivyo hivyo alivyokuambia?
Aliniambia pale getini.
Haya, ujumbe umeshapokelewa, nitalifanyia kazi. Au kuna jambo jingine? Haya, ongea, umesema na ujumbe mwingine.
Alinisisitizia sana kuhusu hilo, usisahau. Nilimuona yupo serious. Ukimfuatilia utapata.
Haya, rudi getini sasa.
Basi sawa, mi ni mjumbe tu.
Hivi unamfahamu vizuri kuna binti mmoja anaitwa Irene?
Irene? Irene yupi?
Kwani unafahamu akina Irene wangapi?
Mimi nafahamu Irene wawili. Kuna huyu Irene Huyo anayekota kota makopo, huyo anakwenda kufua nguo za watu huyo, na mwingine kale kembamba kenye mapepe mapepe kanafanya kazi pale hotelini, ukivuka ile daraja la kwanza, ile daraja la pili linalofuata.
Namzungumzia huyu Irene anayefua nguo.
Ehe, kawaje?
Ni msichana ambaye kanivutia sana. Jana nani asubuhi alikuwa hapa, alikuwa anafua nguo. Ila sasa huwezi amini yani. Toka nilivyoanza kumuona imefikia kipindi nikawa na maamuzi mengine tofauti, nafikiria hadi kumuoa.
Ujue Junior unaenda kupotea. Ukiangalia wewe ni mwalimu, si ndio? Una kazi yako maalum. Tafuta mwanamke mzuri anayeendana na hadhi yako. Sio, unanielewa? Sasa unapotafuta mabinti wa mtaani, waokota makopo nini na nini, nini ambacho unaleta nyumbani kwako sasa? Ha? Tafuta mwanamke mzuri. Mwanamke ambaye hata kama ukimleta humu ndani anafanania na nyumba yako. Sasa mokota makopo atakusaidia nini rafiki yangu? Junior unaenda kufeli kabisa mwanangu, unaenda kufeli. Mimi nakwambia ukweli.
Hapa sasa kwenye mwanamke mwenye muonekano au mwanamke mwenye kazi, ndugu yangu, mimi sitafuti kuoa nani kazi ya mwanamke, sitafuti kuoa professional, sitaki kutafuta mwanamke kwa ajili ya fashion au show. Mimi ninachokihitaji ni kuoa mwanamke ambaye atakuwa na sifa zote za kuwa mke kwangu. Sasa unapoanza kunitajia appearance ya mwanamke, mimi sioi kazi bro. Mimi kazi kama kazi tayari ninao, ninaridhika nayo. Sioi professional wala muonekano wa mwanamke. Ndio mimi maana mimi nikawa nimekuulizia kuhusiana na Irene.
Unajua Junior, mimi nakwambia hivyo kwa sababu na maana yangu. Hawa mabinti wa mtaani walio na dhiki sana. Hawachelewi, si ndio? Tuseme tabia zao jinsi zilivyo. Ni watu ambao wana uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo sio jambo la kushangaa Irene ni mojawapo ya mabinti ambao washawahi kuingia katika vishawishi vya wanaume mbalimbali ili kupata mahitaji. Sasa unaleta mwanaume ambaye amechezewa na wanaume kwa kila mwanaume amempitia, kila mwanaume amempitia. Na hilo liko wazi kwa sababu uchumi wake upo chini. Yupo tayari kufanya kitu chochote ili mradi tu akidhi mahitaji ambayo anayotaka yeye mwenyewe. Mwanangu naenda kupotea kabisa. Kama ni hivyo mimi naenda kukataa mshikaji wangu. Tutoboa sasa washikaji zako, tunaingia humu ndani tunakuta shemeji yani yuko shagala bagala, eh? Tafuta mwanamke mzuri anayeendana na wewe ambaye ataweza kusaidia hata swala lako la kiuchumi. Sasa yule mwanamke atakusaidia nini? Mwanamke tegemezi atakusaidia nini humu ndani sasa? Kila siku anaomba hela tu. Mwanangu nazingua.
Mimi nilivyokuuliza ushauri nilitegemea utakuwa ni mtu muhimu sana kwangu ambaye utanipa evidence kuhusiana na Irene nje ya mitazamo ambayo wewe unajaribu kuitoa. Unapomzungumzia Irene, Irene ni msichana ambaye anapambana kwa ajili ya familia yake. Mimi kwa jinsi ninavyofahamu, hizi kazi zote anazozifanya ni kwa ajili ya kwamba akizi changamoto zilizoko nyumbani. Kumbuke kama ulifahamu labda mama yake na Irene ni mgonjwa. Kwa hiyo Irene tuseme ndio kichwa cha familia pale. Na kwa muktadha wa maelezo uliyoyatoa wewe, nilitegemea kumuona Irene akiwa anajiuza au akifanya kazi ambayo kwamba kwenye jamii hatuwezi kumtolea kama mfano mzuri. Sasa mimi naona wewe sio mtu ambaye unastahili kunipa maelezo ya msingi na ukweli kuhusiana na Irene. Nahitaji unipe maelezo ambayo kwamba yatakuwa yamebeba uhusika wa Irene na sio mtazamo kutokana na tunavyomuona katika jamii Irene.
Sikizeni nikwambie je, sawa? Mimi nisiwe mtu ambaye labda nakupinga sana kwenye mambo yako, si ndio? Wewe una maamuzi yako pia, si ndio? Kwa hiyo wewe mwenyewe sasa maamuzi yako yaangalia yako wapi, lakini ukweli ndio huu. Mimi nakwambia kabisa ukweli ndio huu. Au wewe kwa sababu amekusimulia maisha yake jinsi yanavyotia huruma na wewe ukaingia katika hiyo huruma. Ndio maana kama wewe umpenda, si ndio? Hivi kila mwanamke atakaye kuja kueleza shida zake utampenda, si ndio? Ama nini? Tafuta mwanamke wa kuoa, tafuta mwanamke kwa ajili ya kumsaidia matatizo yake. Tenda wema nenda zako, mimi nakwambia.
Mimi ninavyoona, labda tumalize hivi. Mimi sitakiwi kubadilisha mtazamo kwa kitu nilichojijengea tayari kwenye moyo wangu. Hiyo ni moja. Mbili, ninachokihitaji ni mpate ukweli wa ndani kuhusiana na Irene ili niweze kuangalia na kupima maamuzi ambayo mimi nimeyafikiria juu yake yako sawa au hayako sawa.
Nadhani hapo nitakuwa niko sawa zaidi kuliko kuchukua maamuzi kwa mtazamo ambavyo wewe umejaribu kutoa. Ni ndio yaweza kuwa yapo yanafanyika na yeye yuko vile sawa, lakini je, uhalisia uko vipi? Ndio kitu tunachokitafuta.
Mimi hata nikilala kitanda kimoja na Irene, ni bora tu nikumbatie mtu. Hakuna mwanamke pale, mwanamke mwenyewe havutii, jasho linamtoka kila muda. Bro, unafeli wapi mshikaji wangu? Wewe handsome kabisa. Wewe sijui unafeli wapi? Eh? Wadada wengi wanaitaka hii nafasi. Kuna wazuri po nje wengi tu. Kuna wanawake wazuri. Eh? Hivi unamfahamu Olivia?
Na, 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 na. Na, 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 na. Oh baby, nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufumie, ndoa yangu na wewe na mie na siniache.